Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Dr. Frank Arabi, natokea kitengo cha mifupa katika hospitali ya CCBRT, na kama mwenzangu alivyotangulia, leo tupo katika hii program maalum kwa ajili ya kuwawezesha matibabu watoto 400 wenye mguu kifundo. Kwa hiyo mguu kifundo ni ulemavu ambao mtoto anazaliwa nao, ambapo nyayo za miguu yake zinakuwa zimegeukia ndani. Kwa hiyo mtoto anakuwa sehemu ya miguu yake anapotakiwa kukanyagia inakuwa imegeuka, kwa hivyo ule upande wa juu wa mguu ndo unakuwa umegeukia chini. Kwa hiyo ni ulemavu ambao kama nilivyosema mtoto anazaliwa nao, na kwa takwimu kidunia ni takriban mtoto mmoja katika vizazi 1000. Kwa katika kile vizazi 1000 mtoto mmoja anazaliwa na hii shida. Na mpaka sasa kuna watoto zaidi ya milioni 2 duniani ambao wana shida hii. Na hapa sisi CCBRT tunapata watoto takribani 40 mpaka 45 kwa mwezi ambao ni watoto wapya wenye hii shida. Na tuna watoto zaidi ya 1000 ambao wapo kwenye matibabu, wapo kwenye continuous treatment. Kwa hivyo sababu kubwa ambayo watoto wanazaliwa na hii shida, namba moja ni kwa sababu ya tunasema sababu ya hereditary, yani kurithi. Kwa hiyo zile familia ambazo kuna wazazi au ndugu walikuwa na hii shida wana chance kubwa sana ya kupata watoto wenye hii shida pia. Lakini pia mtoto anaweza kuzaliwa na hii shida kwa sababu ya condition ambayo tunaita oligohydramnios, ambapo ni ile hali ambayo mama akiwa mjamzito yale maji yanayomzunguka mtoto hapo kwa uchache. Kwa kuna wazazi ambao kipindi cha ujauzito yale maji ambayo yamemzunguka mtoto ni machache. Kwa hiyo wanapokuwa na maji machache wanakuwa katika riski ya kupata mtoto mwenye shida hii. Lakini pia position ya mtoto, kuna watoto akiwa katika tumbo la mama yake anakuwa aliweka miguu katika position hiyo, na kwa baadaye mtoto anaweza kazaliwa na shida ya mguu kifundo. Kwa hivyo matibabu yao hawa watoto huwa yanaanza akiwa na umri wa mwezi mmoja. Kwa hiyo akiwa mdogo kabisa na mwezi mmoja tunamwanzishia matibabu. Na the good thing ni kwamba huu ni ulemavu ambao mtoto akitibiwa mapema anapona kabisa. Na kuna watu maarufu tu duniani ambao walikuwa wana hii shida na walipona. Kwa mfano mchezaji wa timu ya Liverpool Steven Gerrard alizaliwa na hii shida, lakini alitibiwa na akapona na akafanikiwa katika masuala ya michezo. Kwa hivyo kwenye matibabu mtoto akiwa na mwezi mmoja tunamwanzishia matibabu, ambapo wiki 6 za kwanza tunakuwa tunamtibu kwa kumfunga POP, mnaweza mkaona kwenye picha pale. Kwa hiyo kuna utaalamu maalum ambao tunautumia, na hapo na in between hizo 6 weeks kuna operation ndogo anafanyiwa kwenye mguu wake, na atakapomaliza zile wiki 6 za matibabu anaingia katika kupewa viatu maalum. Mnaweza mkaviona pia kwenye picha. Kwa hiyo atatumia vile viatu maalum mpaka afikishe umri wa miaka 5. Atakapofikisha umri wa miaka 5 ndo anakuwa amegraduate kutoka katika clinic, anakuwa anatembea kama kawaida. Lakini hata pale ambapo amemaliza hatua ya zile wiki 6 za mwanzo, mtoto kama amefikia umri wa kutembea anaanza kutembea. Kwa hiyo kuna watoto ambao walipotea, I mean, walikuwa neglected. Kwa hiyo kuna kesi ambazo zinakuja za watoto ambao labda na miaka 7, 8 hakupata matibabu. Pengine wengi wanatokea labda sehemu ambayo taarifa hazijafikia kwamba haya matibabu yapo. Kwa hiyo wale ambao ni neglected pia tunawapata, lakini wengi wanapitia matibabu, lakini pia tunaenda kuwafanyia upasuaji. Kwa hiyo pia sisi CCBRT tunafanya operation za kurekebisha miguu za kibingwa hapa. Kwa katika matibabu kama nilivyosema ya awali, kuna matibabu ya kufunga POP na viatu, lakini kuna wengine wanalazimishwa kwenda kufanyiwa upasuaji ambao tunaenda kuwafanyia upasuaji na wengi wanapona. Kwa hivyo kingine cha ziada hapa kuhusu hii shida, kwa cha muhimu zaidi ni kwamba huu ni ulemavu ambao unatibika. Kwa hiyo wazazi na walezi ni vema mama anapopata mtoto mwenye hii shida aletwe hospitali ili apatiwe matibabu. Asante sana.
Daktari, uko na mama hapo pembeni, labda unaweza ukatueleza ni nini hasa amefika hospitali kwa ajili ya nini?